Kule kuna sehemu moja panaitwa Matawi. Unapojua Matawi? Eh?
Sipajui.
Yaani nisikize kwa makini twende. Yaani kule ndugu yangu utakutana na yale mamishikaki, wanaita mamishikaki ya panya yale. Yaani mamishikaki ya panya watu wa kule walikuwa wakiyachinja hivi. Yanaonekana yana ladha kabisa. Yaani ladha yake inakuwa kama chumvi chumvi hivi, alafu ina chumvi nyingi.
He tried it.
Panya kabisa.
Panya kabisa inakuwa na chumvi nyingi hivi. Lakini kule wanapata kwa Masai kule. Kule utakuta ehe, nisikilize sasa. Hivi naweza nikapata tuwe tutoto kwa kike tuwe tudogo tudogo twenye maziwa saa 6 hivi. Tunaitwa mzee wa michabango. Eh? Unakuta tuna chabanga chabanga hivi unatukuta mara tuna enjoy enjoy hivi. Eh?
Mandhari kijana.
Ehe, sasa nisikilize kwa makini sasa. Yaani sisi tunajua nini? Tunafuga yale mang'ombe yale yenye mapembe ya ile. Unakuta yale mapembe unakuta ni makubwa kabisa. Tunataka wale watoto wale weupe wale. Wale watoto weupe wale unakuta hawana madoa yale. Yaani unakuta hawana chunusi kabisa wale watoto. Yaani watoto ukiwaangalia hivi, yaani wanavutia, yaani wakija wanaona wanavutia kabisa wale watoto. Sasa kulikuwa na story moja hivi ya baba mmoja alioa katoto kadogo kadogo hivi. Sasa kale katoto kakawa kanafanyaje? Yaani hakatosheki kale katoto kakawa kanacharuka charuka mara leo kako huku mara huku. Sasa kale katoto kalinipenda. Kalivyonipenda sasa kakawa kanafanyaje? Kanashinda kwangu. Kakishinda kwangu pale hivi. Sasa akija nakakuta pale sasa mimi nakuwa tena si unajua? Si unajua wazee? Mimi nikaonekana kijana shupavu mwenye muhimili wa hatari. Unaona bana? Nilipofika hapo sasa nikakambiaje? Mimi na watafuta wale wa Masai wale, si unajua wale wana kitu kimoja kinaitwa Kongomani. Unajua Kongomani? Ile ni hatari sana. Babulai. Babulai kule mapampa kule wananijua kule Mwanza kule. Wakifika ndiko ndo nani? Ndo mimi hapa mwanangu. Yaani wale watoto wale wabichi wabichi watu wananikimbiliaga mimi ndugu yangu. Si unajua? Eh? Unajua kabisa hiyo. Eh. Ndugu yangu. Nilikusikia mwanangu, nilikusikia kule wapi kule? Ilikuwa ni wapi sijui kule. Sijui Komoro kule. Palikuwa ni Komoro. Si ndio? Ulienda kufanyaje kule ndugu yangu Komoro? Wewe hujui Kiingereza, hujui hata Kiswahili chenyewe hujui vizuri. Komoro ulienda kufanyaje kule?
Biashara zangu.
Waangalie mashabiki. Ulienda kwa wewe unafanya biashara wewe? Eh? Yaani kwanza ulienda na usafiri gani kule Komoro? Nyie ndio wanaotumiaga maungo hawa. Wanasingizia kwamba eti wanaenda Komoro na ndege, kumbe wanatumia ungo. Zile ungo unakuta za mduara hivi, sisi kwetu tunapepetea mamchele. Wenyewe wanatumia kama usafiri wa kwenda Komoro. Hawa watu hawa ndugu yangu hawa. Hebu waambie ndugu yako ulienda na usafiri gani kule ikusudi wajue.
Swala la usafiri sio mpaka ujue. Umeona, mimi napeleka biashara kule na narudi nawaletea biashara, ila swala la usafiri haiwezi nikakwambia.
Wewe tulia wewe, ongea ukweli wewe, ongea ukweli. Kule wewe Komoro ulienda unafanya biashara gani kwanza? Komoro kule ulienda kufanyaje?
Biashara nafanya kule ya mawe.
Ya mawe. Nye ya biashara ya unasingizia kwamba Komoro kule nye mnaenda na yale magari yale ya mamizigo mnaenda mmebananishwa mle, mnaenda Komoro eh? Komoro kwanza kuna barabara kule. Mnapitaje?
He tried it.
Mnapitaje kwanza Komoro kule? Mnapitaje? Ujue yeye siku umetuacha pale Tabata namba 8 pale. Umetuacha na anasema naenda Komoro, ndiko naenda Komoro. Ulienda Komoro kufanyaje? Komoro kufanyaje?
Nishakwambia Komoro nilienda.
Ndugu yangu unasikia? Kule Komoro kule kuna jamaa wangu anaitwa dogo lake Ndikwa. Dogo lake Ndikwa kule, sawa? Dogo lake Ndikwa. Sasa tukienda kule, huyo dogo lake Ndikwa. Yaani huyo dogo ni hatari sana, huyo dogo. Ni hatari sana. Dogo Ndikwa ni hatari sana. Tukifika kule, yaani wewe utajionea tu mwenyewe. Tukifika kule ni hatari sana ndugu yangu. Ni hatari. Unajua ni hatari? Hey. Michael Jackson. Hey, jamaa kaondoka hapa, kaniacha. Ameniacha jamaa, ameniacha. Oh, rudi rudi mwanangu, rudi rudi. Rudi.
Safari yetu ya kwenda Komoro si tayari.
He tried.
Rudi tuendelee ndugu yangu, rudi tuendelee. Rudi tuendelee. Ngoja niende huku. Hii njia inatoka ya kwenda Toye. Inatoka hii njia.